Yo, eh. Senga yo lele. Senga yo, eh. Senga yo, eh. Senga yo lele. Senga yo, eh. Senga yo lele. Senga yo. Senga yo lele. Senga yo, eh. Senga yo lele. Senga yo lele.
Wafalme wa Kwanza sura 6 na mstari wake wa 7 hadi 12. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Na nyumba wakati ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyochongwa tayari pahali pa kuchimba, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote, sauti yake haikusikiwa. Wakati nyumba ilipokuwa ikijengwa, mlango wa nyumba na vyumba ulikuwa upande wa kuume wa nyumba. Wakapanda kwa ngazi na kuzunguka hata chumba cha katikati, na kutoka kile cha katikati hata kile cha tatu. Hivyo aliyejenga nyumba na kumaliza, akafunika nyumba kwa boriti na mbao za mwerezi. Akajenga nyumba mbavuni mwa nyumba yote urefu kwenda juu ya, lakini kimoja ulikuwa mikono 3. Vikashikamana na nyumba kwa boriti za mawe za mwerezi. Na neno la Bwana likafikia Salomo kusema, katika habari za nyumba hii ambayo unanijengea, kama ukitembea katika sheria zangu na kufanya hukumu zangu na kushika amri zangu zote na kuzifuata, basi nitatimiza neno langu kwako na ambalo nilimwambia Daudi baba yako, nami nitakaa katikati ya wana wa Israeli, wala sitaacha watu wangu Israeli. Amen. Tunaweza ikaa. Wewe mwenye uko naandika, pia unaweza andika kitabu ya Yohane 19 38 hadi 40 na Yohane sura yake wa 5 na mstari wa 25. Somo yetu inasema hivi: samani ya jiwe iliyotoka Lebanoni. Ambia aliye karibu yako, kuna samani ya jiwe iliyotoka Lebanoni. Ambia tena aliye kuume wako, kuna samani ya jiwe iliyotoka Lebanoni. Na jiwe hili, maandiko yanasema wazi ya kwamba ni jiwe lile ambalo lilikuwa nafika Yerusalemu, fasi ya ujenzi, na ilishaandaliwa. Maana yake ni jiwe ambayo haikutoka karibu ili kwamba ije ikafanye kazi Yerusalemu. Na kwa taarifa yako utaelewa ya kwamba aliyekuwa Mkuu kwa hii kazi anaitwa Salomo. Naye Salomo alikuwa mtoto wa Daudi kwa mwanamke ambaye wanamuita Bathsheba. Na utaelewa ya kwamba Daudi alikuwa mtoto wa Yese. Yese naye hivyo alikuwa mtoto wa Obedi, na Obedi alikuwa mtoto wa Boazi kwa mwanamke ambaye anaitwa Ruta. Na kuna vitu Mungu aliamua kufanya na Daudi, ama Daudi alitaka mfanzie Mungu, lakini kwa sababu Daudi hakuonekana kuwa sawa kwa ile nafasi, Mungu akamwambia hawezi akamjengee, kwani mikono yake ilikuwa imejaa damu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu hata kama alimuelezea Daudi hivyo, maandiko yananiambia Mungu akaambia Daudi ya kwamba katika uzao wake atajitokeza yule ambaye atafanya naye lile kazi. Na maandiko yanasema wazi ya kwamba ilifika wakati ni Daudi ameonekana kuwa mzee, na ndani ya uzee wake ule macho yake ilikuwa haitazami tena vizuri, na panajitokeza mmoja ya watoto wake anaitwa Adonija. Maandiko yananiambia wazi ya kwamba alitaka achukue nafasi ya ufalme kabla baba yake hajafariki. Na huyu Adonija, maandiko nasema akachukua watu fulani fulani hivyo ili kwamba waende wakafanye sherehe, na hii sherehe ilikuwa ya kujiweka kama vile mfalme juu ya Israeli. Lakini maandiko yananiambia hakuita Salomo, hakuita nabii Nathani na watu wenye nguvu wa Israeli. Na hapo maandiko yanasema ya kwamba nabii Nathani akaenda ongea na mamake na Salomo na kumwambia ya kwamba katika kuzubaa kwako kuna yule ambaye ameinuka, na kwa taarifa yako ameikaa na watu fulani wa nyumba ya baba ya Salomo, na huko wako wanafanya sherehe. Makusudi yao ni kwamba wamiliki nafasi ya Salomo. Sasa kenye utafanya Bathsheba ni kwamba uende kwa Daudi umkumbushe yale maneno yenye aliongea kwa ajili yako kumpitia mtoto wako. Na maandiko yananiambia wazi ya kwamba Bathsheba akaenda huko, na alipofika huko Daudi akaitisha nabii Nathani na akaitisha kuhani mmoja hivi. Na wakati alipowaitisha, maandiko yanasema wazi ya kwamba akawaambia, mtapiga tarumbeta, na hii tarumbeta mtakapoipiga mtafanya alama kubwa, mtashimika Salomo awekwe kuwa mfalme kuna nafasi yangu ndani ya Israeli. Wakati Adonija alisikia ile sauti ya tarumbeta, moyo wake ulikuwa umekosa furaha. Kwa nini moyo wake ulikuwa umekosa furaha? Kwa sababu alisikia ya kwamba yule mtu ambaye alitafuta kumkula nafasi yake, fasi yake ile tayari anaimiliki. Na wewe nakuja kutabiria jioni ya leo, na kuya kutangazia habari ya njema jioni ya leo, na kuya kutangazia habari ya upekee jioni ya leo, ya kwamba yule mtu ambaye alikuwa anatafuta kamata nafasi yako atajikuta ulishaimiliki katika jina la Yesu. Wala siyajua ni mtu gani ambaye aliinuka ili kwamba amiliki nafasi yako. Kwa taarifa yake na kumwambia ya kwamba Nafasi yako hakuna mwingine ambaye ataimiliki, kwani Mungu wa Jehovah Nissi ameamua juu yako ya kwamba kama ni ndoa yako utaimiliki, kama ni kazi yako utaimiliki, kama ni elimu yako utaimiliki, kama ni biashara yako utaimiliki, kama ni watoto wako utaimiliki. Nasikia ni kwamba hii ni habari njema kwako, wala hatutampatia taarifa yule ambaye ana mpango ya kuchukua nafasi yako. Kabla hajasikia taarifa, wewe kwanza utamiliki nafasi yako. Na jioni ya leo naenda kusukuma umiliki katika jina la Yesu Kristo. Wende ukamiliki katika jina la Yesu, wende ukatawale katika jina la Yesu, wende ukaongoze katika jina la Yesu Kristo, wende ukafanye vitu ya maana katika jina la Yesu. Kila Adonija wa maisha yako atakitukuta ya kwamba tayari unamiliki. Siyajua ni Adonija gani ambaye alitangulia mbele yako ili kwamba achukue nafasi ya baraka yako, hata kama atatangulia kufanya fete, na mpatia taarifa ya kwamba hatamaliza sherehe na hauyamiliki nafasi yako. Hii ni katika jina la Yesu Kristo. Adonija atatangulia, lakini hatamiliki na hauyamiliki. Hii nakutangazia jioni ya leo, kabla adui yako hajapanga mabaya juu yako, kuna wema wa Mungu ulipangiwa juu ya maisha yako, na yaliyo ya Mungu ndiyo itatokea kwako, yaliyo ya Jehova itatokea juu ya maisha yako, yaliyo ya mpango wa Bwana ndiyo itaonekana kwako. Namwona mtu mmoja jioni ya leo, mpango wa Bwana unakuyatimilika juu yake, mpango wa Jehova unakuyatimilika juu yake, mpango wa Elohim unakuyatimilika juu yako. Na mtu mmoja anaimba anasema, kwa mpango wa Bwana sisi tutafaulu. Hautafaulu juu watu walitaka, hautafaulu juu watu walipanga, lakini utafaulu juu Mungu alipanga. Utafikia vya maana juu Mungu alitaka. Sema kutaka ya Mungu, sema kutaka ya Mungu. Kwa taarifa yako nikwambie ya kwamba Adonija alikuwa na watu fulani wa nyumba ya baba yake, lakini Adonija hakukuwa na nabii, na watu wa nguvu wa baba yake hakukuwa nao. Kwa taarifa yako, Mungu ametupatia nabii, naye ni baba yetu Apostle Gabriel Tekeko. Kisi tu uko na nabii, maisha yako itaendelea, maisha yako itafaulu. Na jioni ya leo niruhusu niwe nabii wa maisha yako, nikuambie ya kwamba wewe utaendelea, nikuambie ya kwamba wewe utafaulu, nikuambie ya kwamba utafikia vitu ya maana, nikuambie ya kwamba hutafariki jinsi wewe ulivyo, kwa sababu mpango wa Bwana ni juu ya maisha yako, mpango wa Jehova ni juu yako. Mimi sikuone jinsi ulivyo leo na kuona jinsi utakuwa kesho. Nikitazama watu wa maana, naona wewe ni mtu wa maana, naona wewe ni mtu wa heshima, naona wewe ni mtu wa kutisha. Ndiyo maana hapana ogopa, hapana babaika. Vitisho ya dunia haitamaliza mpango wa Bwana kwa ajili ya maisha yako. Wingi ya maadui yako haitamaliza mpango wa Bwana kwa ajili ya maisha yako. Na kwa taarifa yako na kuambia ya kwamba hata kama yanaweza chelewa, lakini yale Mungu alipanga kwako yatapiga hodi kwako. Nasema yatapiga hodi kwako. Maandiko yananiambia Kristo anabisha mlango, yule ambaye atasikia akimfungulia ataingia na atakaa pamoja na yeye. Na Kristo akiingia hakuyane tu upako, hakuyane tu huduma, pia anakuyana heshima, anakuyana utajiri, anakuyana vitu ya maana. Na we tarehe ya leo Kristo apige hodi na utajiri yako ionekane, na heshima yako ionekane, na mambo mazuri yako ionekane. Sema mara tano yatatokea, sema yatatokea ya.
Sisi uko naongea hivyo, yatokee kwako kwa jina la Yesu, yavale mwili kwako kwa jina la Yesu, yaonekane kwako kwa jina la Yesu, yaonekane juu yako kwa jina la Yesu. Hatua zako zote zionekane ndani ya uwepo ya Bwana, ndani ya ikulu ya Jehova. Na pia Adonija iko na watu, lakini hana watu wa nguvu. Na wewe kwa taarifa yako, wewe una watu wenye nguvu, una watu wa maana. Hata kama hujawaona leo, Mungu atawatokeza juu ya maisha yako na utawaishi na kuwaona katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ayayayaya, kiti yako Adonija ataikalia, ndoa yako ataikalia, masomo yako ataikalia, uzao yako ataikalia, maendeleo yako ataikalia. Sema pamoja na mie, hataikalia vya kwangu. Sema hataikalia vya kwangu. Sema hataikalia vya kwangu. Ile kiti si kiti ya Adonija, ile ni kiti yako Mungu alikuandalia, na kisi Mungu alikuandalia nayo ni wewe utaikala hako. Haujaikala hako ni kwa sababu Daudi hajapana oda, lakini kwa hizi sekonde Daudi anaambia Nathani, mwende mwikalishe Salomo katika kile kiti cha kwangu. Na zaidi ya Daudi tuna Yesu Kristo. Tarehe ya leo anaamua wende uikalishwe kwa nafasi yako, wende uikalishwe kwa heshima yako, wende uikalishwe kwa maendeleo yako, wende uikalishwe kwa vitu vyako vya maana. Sema ndaikalishwa, sema ndaikalishwa. Ayayayaya, naona mtu mmoja anakuya ikalishwa kwenye heshima ya ndoa yake, kwenye heshima ya sauti yake, kwenye heshima ya huduma yake, kwenye heshima ya maendeleo yake, kwenye heshima ya vipawa na karama. Naona maisha yako ilikuwa instable, maisha yako ilikuwa ya kuchekwa, maisha yako ilikuwa ya kuonelewa, lakini jioni ya leo, magharibi ya leo, unakuya ikalishwa. Hautakuwa tena instable, unaenda kuwa stable katika jina la Yesu Kristo. Nasema katika jina la Yesu Kristo, naongeza katika jina la Yesu Kristo, unaenda ikalishwa. Ndani ya kazi utaikaa, ndani ya utajiri utaikaa, ndani ya wokovu utaikaa, ndani ya maendeleo utaikaa, ndani ya heshima utaikaa. Sema ndaikaa, sema ndaikaa. Asante kwa yule ambaye alifikiria ya kwamba gesi alitangulia kuna nafasi yako ataibakia yako, na mtangazia ya kwamba wewe tu ni kama Yohane. Maandiko yananiambia wakati Petro alisikia habari ya kwamba Kristo haiko ndani ya kaburi, amefufuka, walienda kutazama. Walipoenda tazama, maandiko yananiambia Yohane alikuwa kijana, lakini Petro alikuwa mzee. Petro anakimbia, Yohane anakimbia. Kinachonitisha ni kwamba Yohane akamshinda Petro mbio na akaenda kabisa, akafika wa kwanza kukaburi. Lakini maandiko yananiambia hata kama alifika wa kwanza, hakuingia wa kwanza, akabakia mbele ya kaburi. Lakini Petro alikuya polepole, mzee Petro alikuya polepole. Saa yeye alifika, hakujistope, akaingia ndani. Hata kama Yohana alitangulia, lakini hatafika mbele ya Petro. Na kutangazia ya kwamba acha wakwenda Dubai waende, wakwenda Holande waende, wakwenda Swaziland waende, wakwenda Turkiacha waende, watatangulia lakini hawatafika mbele yako. Na mtazamia mtu mmoja ambaye anaitwa Esteri. Maandiko yananiambia kuna wale waliingia mbele ya Esteri na walipita mbele ya mfalme hawakukubaliwa. Imeshuhudia maandiko ya kwamba ilipofika zamu ya Esteri, ilipofika zamu ya Esteri, natabiria mtu mmoja jioni ya leo, hii mkutano inaleta zamu yako. Itakapogonga kwa ajili yako utakubaliwa. Basi wengine walikataliwa, Utaendelea fasi wengine walirudia nyuma. Vilivyoharibika kwako acha viharibike, vilivyokufa kwako acha vikufe. Aliyekukatala acha kukatale, aliyekutupa acha kutupe. Aliamua kufanya hivyo ni kwa sababu zamu yako ilikuwa haijafika, lakini jioni ya leo itafika zamu yako. Na maandiko yananiambia wakati Esteri alifika, hata kama fimbo ya mfalme ilikuwa imekunjwa, ilikuwa imelala, saa Esteri alifika, fimbo ya mfalme ikafanya movement, ilikuwa itafanya movement kwa sababu Esteri alikuwa hajafika. Natabiria mtu mmoja hapa, jamaa yako haiyafanya movement, jua uyafika. Jehovah Nissi haiyafanya movement, jua uyafanikiwa, lakini zamu yako ikifika, hata fimbo ya mfalme itafanya movement. Na tarehe ya leo mimi naona mtu mmoja anakuya fanyisha fimbo ya mfalme inaenda fanya movement katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inaniambia kwamba zingine mafimbo zikifanya movement ni za kupiga mtu, za kupiga nyama, za kuongeza nyama, lakini kuzamu ya Esteri, fimbo ikifanya movement inachagua Esteri kuwa malikia. Na we tarehe ya leo, na we tarehe ya leo, movement ya heshima yako ipate kufanyika, movement ya heshima yako ipate kufanyika. Naongea na Noa, naambia Noa, mbona nyama zilishaingia, watu walishaingia, kwa nini haufunge mlango ya gari ya safina? Noa ananiambia, Pastor Joshua, nina hamu ya kufunga mlango wa safina, lakini kuko chama umoya iko natembea polepole, ndiye maana nichelewesha nisifunge mlango wa safina. Naambia Noa, ule jamani nani? Ananiambia Pastor Joshua, ni Bwana Kobe, naye iko destine kuingia msafina, hata kama anakuya polepole naye ataingia. Sima tangulia, chui tangulia, na mie Kobe naingia, na mie Kobe naingia. Mimi kuingiza ndani ya baraka yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ionekane juu ya maisha yako. Nafikiria ni kwamba manyama zingiliongea, zingiliambiana ya kwamba tuna miaka Kobe ya kwamba hii kutembea yake polepole itatumana poteza vya mingi. Ndiye manyama munajua habari yangu ya mpori, lakini Noe yeye hajui habari yangu ya mpori. Kuna watu utawaona njiani wanajua pase yako, wataongea juu ya pase yako, lakini Kristo Yesu yeye hana lazima ya pase yako, kwani imeandikwa ya kale imepita, ya sasa inakuwa mapya. Kama wataongea juu ya pase yako, watapita na mambo ya pase, lakini weye hapana ona jana yako, hapana jikonsantre kupase yako, angalia ficha yako. Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa heshima. Kama kuna vitu vya maana ulikuwa navyo vikaisha, vinaisha, Yesu hajaisha, vinaisha, Yesu hajaisha, vinaisha, Yesu hajaisha. Ambia jirani yako, Yesu hajaisha. Niliongea asubuhi nikasema wetu ni yule jana, leo na hata milele. Kama ni yule jana na hata milele, mke wangu anasema vyenye alitendea mitume ni eshantio yetu. Kama kuna mtu aliona wema wa Bwana, ni eshantio ya wewe pia kuona wema wa Bwana, kuona ishara za Bwana. Ndiyo maana namtangazia mtu mmoja, ukifanya vya maana leo, hapana tia mabega. Wewe ukimaliza fanya vya maana, na mie ndakuya ndafanya vya maana, na mie ndakuya ndafikia vya maana. Sema inawezekana. Ukisema inawezekana, na itokee juu ya jamaa yako, itokee juu ya maisha yako.
Natangazia nchi yangu ya Kongo, acha manchi zijenge, acha manchi ziendelee, lakini kwa taarifa yao kuna kuya siku mbele hapo hakutakuwa nchi nzuri ndani ya Afrika kama nchi ya Kongo, hakutakuwa nchi tabasamu kama nchi ya Kongo. Mungu alitupendelea. Ambia jirani yako, Mungu alitupendelea, alitupatia vitu ya maana, aliweka vitu ya maana ndani ya Kongo. Na kama wewe uko ndani ya Kongo, hata kama uko Mkongomani, ukijaliwa tu neema kuingia ndani ya Kongo, utajiri ya Kongo na utaikula yako. Kama Kongo iko amesiri ya kutajirisha watu wasiokuwa Wakongomani, na wewe nakutabiria kukupitia wewe, majirani yako watatajirika, walio karibu yako wataheshimilika, watapata vitu ya maana. Sema itokee, sema ionekane. Mimi nakwambia ukisema hivyo ninatokea kwa jina la Yesu. Mimi sijali magonjwa yako, mimi sijali shida yako, mimi sijali laana ya kwenu, mimi sijali mikosi ya kwenu, na mjali Yesu Kristo aliye juu ya mambo yote. Imeandikwa, alikirimiwa jina kuliko kila jina, na mbele ya jina la Yesu kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo ni Bwana. Na tarehe ya leo naambia shida yako, naambia magonjwa yako, naambia tabu yako, Kristo ni Bwana. Sema na mie, Kristo ni Bwana. Sema tena, Kristo ni Bwana. Mimi napenda Salomo kwa sababu gani? Hata kama Salomo alikuwa mbali na Daudi, lakini mama yake na Salomo alikuwa mbali na relation na Daudi. Mie Salomo niko mbali na Daudi, lakini mama yangu angali naongea na ya. Naambia mtu mmoja mahali hapa, nikiongea habari ya mama, kila mtu tunaongea juu ya kanisa. Hata kama uko mbali na mbinguni, Yesu kanisa iko en terme na Mungu na uko na relation na kanisa, kilicho chako kitaonekana, kilichoandaliwa juu yako kitatokea. Échec ya Adonija ni kwa sababu alikuwa na accès ya kumiliki vitu ya mfalme, lakini mama yake na Adonija alikuwa mbali na mfalme. Mie Salomo sina opportunité ya kusogelea Daudi, lakini mama yangu iko na opportunité ya Naona mtu mmoja hapa anakuya ishi vitu ya maana, haiko tu na mérite, mais uko na relation na mtu mwenye iko amesiri ya kusogelea mtu wa maana. Kitabu ya Mithali 13:20, maandiko nasema tembea na wenye hekima nao utakuwa mwenye hekima, lakini rafiki ya mpumbavu yeye ataangamia. Mimi nakutangazia jioni ya leo, gisi tu baba yetu Mungu iko na mpandisha ngazi juu ya ngazi, hatua juu ya hatua, na somo na yope osomata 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 batima batima te okomata baitika baitika te okomata loba elongo na ngai nakopanda. Ayaya, omata au nom de Jésus, omata na kombo na Yesu. Ndani ya kazi hautakuwa mkia, wewe utakuwa kichwa. Ndani ya jamaa utakuwa mkia, wewe utakuwa kichwa. Bakikonte batu ya maana aba baansie bengine batakuanzia yako. Ayayayaya, bakisema batu benye bataendelea aba bakonte bengine batakuanzia yako. Sema batanianzia yako na nikuanzia yako kwa jina la Yesu, bakuanzia yako kwa jina la Yesu. Hata kama Daudi atakuwa na watoto wengi, ufalme yake itaanzia ku Salomo. Sema itaanzia ku Salomo, sema itaanzia ku Salomo. Aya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 , ninaonea huruma aliyekucheka, ninaonea huruma aliyekukataa, ninaonea huruma mwenye na kuteta usiku na mchana, ninaonea huruma mwenye mateso yako inakuwa nyimbo kwake, ninaonea huruma mwenye passé yako njo Pesa mkinywa yake. Kwa nini namuonea huruma? Kwani hatamaliza maneno yako na historia yako hayabadilika. Batamwita Chadomo, batamwita Peto. Nikwambie juu ya nini? Juu atasema mabaya juu yako. Saa ya maliza sema, watu wanaona mazuri yako. Mbona ule anatuambia mabaya juu ya mwingine? Mbona haiko kisi anasemaka? Historia ilibadilika. Yayope ekobaluka, yayope ekobaluka, yayope ekogeuka, nasoloba ekogeuka, nasoloba eko. Salimia watu watano. Kisi tuko na siku tano asubuhi na magharibi. Salimia watu watano, waambie yangu itabadilika, yangae kobaluka, yangae kobaluka, nasomona ezobaluka, ezobaluka, ezobaluka. Nazoyoka baonction ya chaleur, nazoyoka baonction ya chaleur, nazoyoka badimension ya chaleur. Kila kwenye wewe utafika, hautatia baridi, wewe utatia chaleur. Loba chaleur, loba chaleur. Ayaya, mwenye anasema maisha yako wanamubadilisha jina, wanaanza kuita Chadomo, wanaanza kuita msema bongo. Juu Mungu anabadilisha. Mimi naona mtu mmoja wanakuja mwambia, uona gusa dawa, uambie sigusake dawa, asigusake dawa. Nikwambie tona gusake dawa. Juu kila mwenye magoti yake na gusa budongo haguse dawa juu afanikiwe. Kisu magoti yako na gusa budongo, mimi nakwambia maombi yako itakuwa fungulo ya vitu ya maana. Maombi yako itakuwa ayaya. Kama Daudi alisikia maombi ya Bathsheba, Mungu na wewe asikie maombi yako. Mungu na wewe asikie maombi yako. Lakini nguvu ya Bathsheba, Magda alikuwa mbali na Daudi, haiko tu ni solo ya relation, lakini Bathsheba utaelewa haiwezekane Daudi azeeke kisha Bathsheba yabakie jeune. Ayaya, paske Bathsheba ni miongoni mwa wanawake wenye Daudi alioa mwanzo mwanzo. Manake Bathsheba naye alikuwa alishazeeka. Meshen Bathsheba, mimi naweza zeeka, lakini promese yangu sitaitika izeeke. Ayayayaya, hata kama mie Bathsheba nilishazeeka, mais sitakubali promese ya bwana yangu Daudi juu ya mtoto wangu Salomo izeeke. Ayaya, ayayayaya, hata miaka ilishaendelea, promese yangu ingali pale. Ngoja niongee na Sara. Gisi tu Mungu atapromettre Abrahamu mtoto na angali na âge ya 75 ans. À l'époque garçon 75 ans njo a 18 ans leo. Manake gisi Mungu ananipromettre mtoto na ningali jeune, hata bibi yangu azeeke, sitazala Isaki wa mzee. Bibi yangu ndio atazeeka, mais promesse yangu haitazeeka. Lakini mimi napendeaka Isaki sana, zaliwaka sana, namkamataka hivi sana, anza tembea sana, namuonaka hivi. Mais Isaki ko naambia Sara, mama yangu wetu nione hivi, mais usisahau ya kwamba ulishakunjama mgongo, mie ningali nanyoroka, kisi ningali nanyoroka. Hata kama leo unaniona hivi, kuna siku hautaona sura yangu, lakini miguu yangu ndio utaona. Paske Sara akiniona hivi, sami narefuka, yatabakia tu hivi, miguu inabakia pale, mais mwenye miguu alisha mwenye iko na kuona chini, kuna siku atatafuta kuone kwa juu, haitawezekana tena. Mwenye iko nasema passé yako ni jua ngali na kunjama sasa ndoroka sekumbi haiko tena kisi nilikuwa namjua. Ayayayayaya, na Chini, lakini anaanza kuona kwa juu, atakuona kwa juu ndani ya gari, yeye angali kwenye miguu, atakuona kwa juu kwenye Beni TV, LMTV, Grace Gospel, anakuona unaimba huko kwa ngazi ya juu, mpaka naongea. Tulikuwa naimba naye Jehovah Nissi, tulikuwa naimba na wewe, lakini leo makambo ezo change. Mbona tulikuwa naomba naye, tulikuwa naye kumilango, tulikuwaka hatuko, tulikuwa hatuko. Laissez les choses du passé au passé. Angalia kesho yako, we ni mtu wa furaha. Ndio maana niko na fariji moya mtu mmoja, passé yako isikuletee stress, passé yako isikublesse, passé yako isitume usifanye vya maana. Ah. Sema ita. Mbona iko na furaha? Mbona iko nafanya vya maana? Mbona nilizania kataisha iko na futur ya maana. Ngoja niambie Sara, akibakia anaangalia chini, atakuona unabadilisha tu viatu. Ni mwenye viatu yeye. Aya ya. Sababu viatu inaweza katika, inaweza haribika. Me uso ya Isaki. Ngoja niambie mtu mmoja mahali hapa, mwenye alikuona mwali ya ovyo atabakiana image ya kuharibika. Image ya kufanya nini? Ya kuharibika. Lakini wewe hapana, jiconcentre ku vya kuharibika, jiconcentre ku vya maana. Usikwe saba image ya Tanzania sabiko muhali ya shida, wanema nyimbo za shida, saba nakumbuka wanema nyimbo za furaha. Atokwe ndani ya shida namna gani? Imba nyimbo za maabudu sa vile bakinwa. Unaona Kinwa na kuonesha nyimbo yake ya mupase, mesikia nyimbo profondeur ya adoration. Maana yake anajua ya kwamba hata kama niko ovyo, mwenye niko natumikia haiko ovyo. Ngoja nianze mtapa tu, siku atanitendea mafanikio yangu isinipuse kumtapa, lakini ajue hata nisifanikiwe, nina deni ya kumtapa usiku na mchana, usiku na. Funga macho yako, funga macho yako. Gharama ya wachukua, niko huru, huru kweli. Gharama yangu kachukua, niko huru, huru kweli. Gharama yangu kachukua. Uko nani? Niko huru, huru, imba gharama kachukua, niko huru, huru, imba gharama yangu kachukua. Yes, niko huru, huru kweli. Gharama yangu kachukua, niko huru, huru, imba gharama yangu kachukua, niko huru, huru kweli. Simama wima, simama wima, simama wima. Najisikia ni kwamba maombi yetu ya jioni ya leo.